Wakati Yesu alipokuwa na wanafunzi wake duniani, kabla ya yeye kupanda kwenda juu mbinguni, aliahidi ya kwamba siwezi kuwacha wapweke, nitamwomba Baba awape msaidizi. Wakati Yesu alipokuwa na wanafunzi wake duniani, kabla ya yeye kupanda kwenda juu mbinguni, aliahidi ya kwamba siwezi kuwacha wapweke, nitamwomba Baba awape msaidizi. Huyo Roho ni zawadi ya mbingu, huyo Roho kutoka kwa Baba, hutolewa kwao wamwombao kwa dhati. Mwombeni Mungu atatupatia. Huyo Roho ni zawadi ya mbingu, huyo Roho kutoka kwa Baba, hutolewa kwao wamwombao kwa dhati. Mwombeni Mungu atatupatia. Hitaji letu leo kwa kanisa ni kujazwa na Roho wa Mungu, atuongoze katika kweli yote, pia na atuhekimishe, tuyatende yaliyo mapenzi yake Baba wetu wa mbinguni. Yesu arudipo akute tuko tayari. Hitaji letu leo kwa kanisa ni kujazwa na Roho wa Mungu, atuongoze katika kweli yote, pia na atuhekimishe, tuyatende yaliyo mapenzi yake Baba wetu wa mbinguni. Yesu arudipo akute tuko tayari. Huyo Roho ni zawadi ya mbingu, huyo Roho kutoka kwa Baba, hutolewa kwao wamwombao kwa dhati.
Njoo sasa, njoo. Tunabisha sijatoka Zanzibar. Angalia. Na hapa ni nini?
Tumuombeni Mungu atatupatia.
Ni Zanzibar hapa. Wapi hapo? Hapa ni kwetu Zanzibar.
Huyo Roho ni zawadi ya mbingu, huyo Roho kutoka kwa Baba, hutolewa kwao wamwombao kwa dhati.
Bahari boy. Na humu mimi tumepanda meli humu. Kwa tumepanda meli. Hauamini kwa. Leo hasa na maboti haya hapa tulia kuonyesha sasa.
Tumuombeni Mungu atatupatia. Huyo Roho
Hauamini.
Dadako amefika tu, alikuwa anaenda huko Zanzibar, wewe hujaenda.
ni zawadi ya mbingu, huyo Roho kutoka kwa Baba, hutolewa kwao wamwombao kwa dhati.
Nimeenda. Mimi nimeenda. Au nikuonyeshe picha. Nikuona. Hii hapa ni picha ni meli nimevaa. Usibishe. Tena asubuhi kulikuwa kuna baridi.
Tumuombeni Mungu atatupatia.